Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Sawa kabisa. Mchungaji, kulikuwa na video zinaendelea za Wema Sepetu na nilijaribu kukufuatilia katika baadhi ya fulani YouTube, nimekuona ukijaribu kumzungumzia Wema Sepetu sana. Katika kawaida kile anachokuwa anakifanya Wema Sepetu kuposti zile picha ilikuwa ni sahihi?
Unaweza ukanithibitisha kwamba ndani ya akaunti ya Wema Sepetu ulikuta zile clip?
Hapana.
Sasa usiseme kwamba kuposti. Mimi kabla tukio la Wema Sepetu hajatokea, mimi niliona. Tarehe 14 nikatangaza kanisani. Umeelewa? Baada ya kuvishwa ile pete ile, Mungu akanipa maono kwamba yapi yatamkuta. Nikayatangaza yakadhibitika. Na ushahidi ukafanyaje? Ukaonekana. Na tukio likatokea. Umeelewa vizuri? Kwa Mungu alinifunulia tukio zima. Umeelewa? Unajua kwa hivi sisi wanadamu hakuna aliye msafi hata huyu. Sasa mtu unapataje ujasiri kumnyoshea mkono kwa kumhukumu? Kuna muda kumuonya mtu. Unajua mpendo, hicho kifanya sio kizuri. Kwa mfano, habari ya Wema Sepetu ni issue ambao kabisa ni mtu mwenye akili timamu, umeelewa vizuri, usingepaswa kumnyoshea kidole. Wema Sepetu ni mtoto wa Mungu. Na ndio maana akawa na uwezo wa kutambua zile picha zilizosambaa. Hakusambaza Wema Sepetu hata picha moja. Umeelewa? Hata picha hii.
Moja.
Yule bwana alikuwa ametumwa. Umeelewa vizuri? Yule bwana alitumwa kwa mujibu wa maono ambayo Roho Mtakatifu alionyesha. Yule bwana alitumwa. Na kila stage, kila akionana na Wema Sepetu alikuwa analipwa.
Alikuwa analipwa na nani mchungaji?
Umeelewa vizuri?
Tulikuwa tunataka tufahamu hapo.
Mimi nimeona hilo alikuwa analipwa. Alitumwa ili kumharibia sio binti. Kumbuka Wema katika wa mabinti wote na wasanii wote hapa Tanzania, hakuna msanii wa kike mwenye roho kama ya Wema Sepetu. Hakuna. Wema ni Miss Tanzania. Kwanza, heshima ya kwanza ni amewakilisha Tanzania.
Moja. Sawa.
Na ninapokuwa nazungumza habari za Wema, nazungumza kwa habari nani? Ya mwana wa Mungu aliyekuwa ngao ya Tanzania. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa tumpe heshima yake. Ndio maana akapata neema ya kutambua zile picha zilivyoonekana kwenye mitandao. Ndio maana aliumia Wema. Wema alilia machozi Wema. Umeelewa vizuri? Hakujua yapi ambayo yangemkuta. Na habari za Wema mimi sianza kuongea leo. Nimeanza 2016 tarehe 21 mwezi wa 11 tarehe ya kila hatua nilikuwa naweza kumwambia mwezi wa kwanza kutapatwa na 1 2 3. Lazima atokee. Mwezi fulani utapatwa na 1 2 3. Ukiangalia kwenye akaunti zangu, ukiingia kuangalia akaunti zangu za Instagram utagundua. Kwa hiyo Wema ni zao la Mungu na Mungu ana kusudi na Wema Sepetu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu yeyote anayemnyoshea kidole Wema, huyu mtu amechanganyikiwa.
I say, mimi nashukuru sana mchungaji kwa maelezo yako, ila pia tulikuwa tunataka tufahamu Wema ana tatizo au ana hali ambayo ya kutopata ujauzito muda mrefu sana, na nimekuona ukijaribu kumzungumzia kwamba wewe ni mchungaji, una uwezo wa kuona kitu au Mungu amekupa power ya kuweza kuona kitu cha baadaye. Hebu naomba uniambie Wema Sepetu hilo tatizo la kutopata mimba, kwa kuwa wewe ni mtu ambaye Mungu amekupa power ya kuweza kufahamu tatizo la mtu mapema. Kwa nini Wema Sepetu anakosa kupata mtoto au kushika mimba?
Wema kwa mjibu Mungu alivyonielekeza, Wema hana tatizo la kizazi moja. Wema hana tatizo la kizazi. Umeelewa vizuri? Lakini wale wanaume ambao kujitokeza hawakuwa wanaume sahihi. Ndio maana Mungu alizuia wale wanaume Wema asiwazalie watoto. Kwa nini? Hawakuwa wanaume sahihi.
Umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba ambaye mwana kizazi, wewe mwana kizazi. Umeelewa? Kizazi anacho na ni mzima. Ila tu Mungu alikuwa anamsaidia Wema. Mungu alizuia asiwazalie wale. Umeelewa? Sababu wale wanaume hawakuwa wanaume wa maono yake. Na kama wangewazalia wale, tayari Wema angepata shida nyingi sana. Umeelewa vizuri? Ndio maana Mungu akaamua kuzuia. Wema sio tasa. Yaani Wema sio mgumba. Wema Sepetu hana tatizo la kizazi na kataa. Wakampima madaktari wote, wapima pimavyo, ninakataa kwamba Wema Sepetu hana tatizo la kizazi. Ila wale wanaume hawakuwa wanaume wa ndoto zake. Ina maana wale wanaume kama angewazalia wangeingiza connection tofauti ambao Wema angemsumbua kwa sababu ya mtoto. Maana ndio maana Mfalme Daudi naye aliweza kufanya, alizini na mwanamke mwingine. Huyu mtoto alipozaliwa kabidi Mungu amuue mtoto. Kwa nani? Sababu yule mtoto angeleta magano tofauti. Umempata vizuri? Mke wa Uria na nani na Daudi. Kwa hiyo kuna Mungu, kila jambo lina sababu zake za msingi. Umeelewa vizuri? Na niwape tu taarifa, wanaomng'onga Wema, wanaomzomea Wema, wanaomwambia ati Wema na kizazi, hawa watu wamechanganyikiwa. Mimi ninachosema ni cha kweli. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Umeelewa vizuri? Mimi Wema naielewa na najua chochote, najua kilichomo na ulimwengu wake wa kiroho. Najua kila kitu. Maana Mungu wangu ni mwaminifu. Anajua asirini unijuza. Kwa hiyo habari za Wema mpendwa, na watu wote niwaambie kwamba Wema na kizazi. Wema hana ugumba wala hana tatizo lolote kwenye uzazi wake, wala mayai yake yana nguvu imara kabisa, ila hawajapata. Yule wale wanaume hawakuwa wanaume wa maono yake. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa mchungaji.
Kwa hiyo jambo la msingi, ndio maana swala Wema sasa hivi kama unavyoona, kwa sababu ya swala Wema nikitangaza ile si maombi ya mkesha wa maombi ya Sepetu, umeelewa vizuri? Sababu hiyo tu ya Wema, ndio maana unajua Wema na vita nyingi. Wema na vita vya watu wa karibu yake. Yaani mimi ndio watu saba. Watu saba. Hata ile mpango zile picha nini na yule mtu aliandaliwa na mtu mmoja, wakawa wawili, wakawa saba. Umeelewa vizuri? Na nawajua. Sasa nilipotangaza mkesha wa majeneza, kwa ibada ya majeneza na sanda, baadaye tena ikafanywa frigisu kwenye ile ukumbi. Sasa mimi sina kanisa. Kwa sababu gani tu? Kwa nini namwambia Wema? Watu wanamhukumu. Tena sio watu tu wengine, viongozi wa dini zote wanahukumu. Ukiangalia Facebook, Instagram, wanaonipiga vita mimi ni viongozi wa dini zote. Ha, Wema, kwa nini huyu ni mchafu? Jamii imemtenga. Kama jamii imemtenga, Mungu anampenda. Hakuna jamii ambayo inamchukia Wema. Jamii gani ambayo imemtenga Wema? Kama jamii Wema imemtenga, mbona kwenye basa yake mlihudhuria pale? Mara mkajazana hivi na mkaenda kula na mkalishwa. Imemtengaje Wema? Unajua Wema ana mzigo wa chungu ndani yake. Maana Mungu, yani Mungu yani kuna kitu cha pekee ambacho kitamtokea.
Sawa, mchungaji, tumepata fununu au tumepata habari kwamba sasa hivi kanisa lako limekutenga. Yaani I mean kwamba haupo kanisani au hufanyi tena ibada ndani ya kanisa lako. Je, kuna ukweli wote juu ya hili?
Ukweli upo. Nilivyotangaza tu maombi kwa ajili ya Wema Sepetu, nilitumia message na askofu wangu kwamba kwa sababu naombea kahaba, sijui mtu asiyefaa na chafua kanisa. Nikamwambia, wakanishurutisha kama atakiwa niende kutumikia kanisa basi niachane na nani? Niachane na maombi. Nikamwambia msitumikie kanisa, namtumikia Kristo. Kama kanisa nichukueni. Sasa nilipolazimisha sasa, kwa sababu ule ukumbi kwa nalipa mimi. Baadaye sasa akazunguka tena kwa namna nyingine kwenye ule ukumbi, akafanya fitina zao, nikaondolewa kwenye ule ukumbi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa mimi ibada zangu nafanya chini ya mti. Kinamshukuru Mungu sababu iwe sababu popote mimi kwangu ni kambi. Nimetumwa na Mungu. Siko hapa kwa ajili tu, yani mtu sasa nione mtu gani, nipo kwa ajili ya kusudi nani?
Kusudi la Mungu. Ndio maana sitatetereka chochote kile. Kwenye ulimwengu wa roho watu wamenishindwa. Wamejipanga sana, wachawi, mtume na manabii wameshindwa. Sasa hivi wameingia kimwili. Umeelewa? Sasa kimwili penyewe watabounce tu.